Bana, unaambiwa ndani ya Simba kuna mgogoro mzito ambao unaendelea sasa hivi kwa sababu kuna sintofahamu kati ya viongozi ambao wanaiongoza klabu hiyo kuhusiana na maamuzi kwa mchezaji Joshua Mutale ambaye hivi karibuni ameonekana kuwa na kiwango bora zaidi kwenye michuano ya CAF, lakini pia kwenye michuano ya ligi kuu soka NBC, ingawa alianza kwa kusuasua sana, hakuwa na mwendelezo mzuri wa kiwango chake. Kwa hiyo taarifa zinasema kwamba kuna mvutano mkubwa kati ya viongozi, wengine wanadai abaki, lakini wengine wanadai jamaa asepe zake, yani apewe thank you na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa maoni yangu mimi naona wangempa muda. Wangempa muda aongeze mkataba. Kama mkataba wake umeisha, haujaisha bwana, mkataba haujaisha. Sasa amesajiliwa miaka miwili, miaka miwili. Kwa hiyo misimu miwili, wampe muda amalize mkataba wake. Tuone hapo katikati inakuwaje na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia wakiwa na option bora zaidi yake ambayo wanaweza kubeti, maana ni kubeti kwa sababu unaweza kumuondoa mtu ambaye alikuwa shazoea mazingira, lakini ukamleta mtu ambaye hajazoea mazingira na akafanya vizuri. Lakini unaweza ukamuondoa mtu ameshazoea mazingira, akaja mtu mgeni naye akataka kuadapt tena mazingira na vitu vingine kama hivyo. So wachezaji wote wanaweza kuadapt mifumo kwa haraka na mazingira ya sehemu husika. Kwa hiyo Joshua Mutale mimi nafikiri apewe muda zaidi, aangaliwe, hata kama kuna wachezaji wengine wataondoka, lakini yeye watasajiliwa, lakini yeye abaki pale. Nafikiri pia wangejaribu kutafuta mzawa kwa nafasi yake ambayo anacheza, kwa sababu ukisema ukimuondoa yule inabidi usajili tena mchezaji wa kigeni, kwa sababu wameshatimia wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo unaweza ukamwacha alafu ukataka kusajili tena mchezaji wa kigeni, ikawa tena shida imeanzia hapo. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo wenyewe watapanga. Wewe una maoni gani?